Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Hiyo sio sauti ya mtu aliyekuja ibada. Hebu soma kama mtu ambaye anamwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa leo. 1, 2, go. Hebu sema tena kwa sauti kama mtu mshindi ambaye atatembea katika maajabu. 1, 2, go. Aha. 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 Mwenyewe. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka niliongee ni hiyo neno aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu anayeweza kwenda maeneo matatu ambayo mwanadamu anaweza kwenda eneo moja tu kwa wakati mmoja. Biblia inasema aliyeko, tunaongelea present. Maana yake kwenye wakati ambao unao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu yupo kwenye wakati ulionao. Lakini Biblia inasema sifa nyingine ya Mungu ni kwamba aliyekuwako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anaweza pia kwenda kwenye wakati uliopita. Anaweza kwenda kwenye jana ya mtu mbaya ambayo haiwezi kumruhusu akawa mkurugenzi wa hiyo kampuni. Anaweza kwenda kwenye jana ya mtu mbaya ambayo haiwezi kuruhusu ukaolewa. Anaweza kaenda kwenye jana yako mbaya. Mungu anaweza kwenda. Mungu anaweza kwenda. Yeye anaweza kwenda nyuma, anaweza kuwa hapa, anaweza kuwa mwisho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana jina lake ni nini? Ni mwanzo. Usiondoe hiyo mwanzo kwamba kwa sababu ulishaanza ukazania Mungu aliondoka kwenye mwanzo. Maana yake Mungu anaweza karudi pia kwenye mwanzo wa maisha ya mtu, akafuta jana mbaya ya mtu, akakupa kesho ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kwenda nyuma akafuta mabaya yote, akafuta makosa yote, akafuta kila mahali ulipokosea, akafuta kumbukumbu zote mbaya, alafu akakuinua? Hebu kama unaamini mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Lakini tu akumalizia aliyeko, anasema na atakayekuja. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu pia ana uwezo wa kuwa kwenye present, ana uwezo wa kuwa kwenye past na ana uwezo wa kwenda kwenye future ya mtu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anaweza akapangilia kitu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukuandalia. Biblia inasema, Daudi anasema Bwana ameandaa meza machoni pangu. Mbele, amesema ameandaa meza mbele yangu. Ameandaa meza mbele yangu. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu anaweza kaenda mbele yako leo akakuandalia meza. Mungu anaweza kaenda kwenye kesho yako akakuandalia jambo. Tukashangaa miezi miwili ijayo wewe ni miongoni mwa watu ambao majina yao yamekuwa katika jina la Yesu. Tukashangaa miezi mitatu ijayo ni miongoni mwa watu wanaopanda cheo kazini katika jina la Yesu. Tukashangaa labda mwaka huu haujaisha tayari mchumba amepatikana na ndoa imefungwa. Inawezekana. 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 Sasa nataka tutoe ombi kutoka hapo. Mwambie Mungu, lolote ambalo nililifanya jana linalonizuia nisifurahie leo yangu na nisifurahie wakati wangu ujao, Bwana Yesu nifutie kwenye kumbukumbu zako katika jina la Yesu. Upo tayari tuombe? Upo tayari tuombe? Upo tayari tuombe? Sema, ee Bwana Yesu, jambo lolote nililolifanya jana kwenye wakati uliopita ambalo linanizuia nisifurahie leo yangu, nisifurahie wakati wangu wa sasa, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifutie, nifutie jambo lolote ambalo adui amelishikilia kutoka kwenye jana yangu ili anizuie nisiweze kuiendea kesho ya utukufu. Mchana wa leo lifutwe kwa jina la Yesu, lifutwe kwa jina la Yesu. Sema lifutwe, sema lifutwe kwa jina la Yesu. Jambo lolote nililofanya kwa kujua, kwa kutokujua, ee Bwana Yesu, lifutwe leo kwa jina la Yesu, lifutwe leo kwa jina la Yesu. Tabia yoyote niliyokuwa nayo jana ambayo itanizuia nisiendee hatima ya utukufu iliyowekwa mbele yangu, ee Bwana Yesu, futa leo, iondoe leo katika jina la Yesu. Hebu nikuone ukiomba, mwambie Bwana, jana mbaya haitanizuia nisiwe na kesho ya utukufu. Jana mbaya haitanizuia Nisiendee hatima yangu, haitanizuia nisifurahie wakati wangu uliopo. Mwambie Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba ile neema yako. Paulo alikuwa ni muuaji, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9, alikuwa ni muuaji na aliliuzi kanisa, lakini Mungu ambaye anaweza akaifuta jana mbaya ya mtu na akampa jina, alifuta jana yake mbaya akampa jina miongoni mwa mitume, akawa ni miongoni mwa watu walioandika Biblia kwenye Agano Jipya, miongoni kanarabashakanaba rakakatarababa mashayadadadaba. Haijalishi kilitokea nini wakati ambao nilikuwa nazaliwa, haijalishi kilitokea nini, ratatatata shakakakata, tukio lolote Bwana ambalo adui amelishikilia ili anizuie, ili anizuie, anasema mlango umefunguliwa, lakini wako wengi wa kupingao. Inawezekana na jana ambayo uliyokuwa nayo ni miongoni mwa wanaokupinga. Sema nakataa kwa jina la Yesu, kila jana mbaya haitanizuia, kosa lolote la jana halitanizuia nisifurahie majira yangu nilionayo. Bwana Yesu, nirejeshe majira ya kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, nirejeshe majira ya kuburudishwa, nirejeshe, nirejeshe miaka iliyoliwa kwa sababu ya jana mbaya, nirejeshe fursa zilizopotea. Kakatarababa mashaya katalaba lakaradadadada. Natumia damu ya Yesu kufuta jana mbaya ya mtu, natumia damu ya Yesu kufuta jana mbaya ya mtu. Kila mtu ambaye Mungu alitembea naye alikuwa na jana mbaya. Ukimwongelea Musa, aliwahi kuwa muuaji, alikuwa na jana mbaya, lakini ipo neema inayoweza kufuta jana mbaya ya mtu na ikamgeuza akawa na mwisho wenye utukufu. Mwambie Bwana, nifutie, nifutie jana mbaya, nipe kesho ya utukufu, nipe leo ya utukufu, katika jina la Yesu.